Agano langu nitafanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Aha.
Safi kabisa. Mwalimu akasema hapo Muhammad ametabiriwa kupitia kizazi cha Ishmaeli, kwa mujibu kwamba Mwenyezi Mungu anasema, anaambia Ibrahimu,
Yaani weka swali lako vizuri, angalau mwalimu wangu aje arambe mic naye.
ndaliweka sawa, tunaendelea tu yeah. Alafu Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, Ismaili nitambariki naye atakuwa taifa kubwa, lakini agano langu hapo weka agano langu nitalifanya imara na Isaka ambaye Sara atakusalia majira kama haya. Huyu mwalimu akasema hapo Muhammad amini Isa nini, Muhammad ametabiriwa kupitia kizazi ya Ismaili. Hapa swali langu hapa ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema agano lake atalifanya na Isaka, imekuwaje tena agano hili igeuke iende kwa Ismaili ama kwa Muhammad?
Swali lako, swali lako. Oh. Haya, mzee wangu njoo, mzee wangu njoo.
Yaani mwalimu, wewe unajua mimi ni mwalimu. Kwa hivyo usio na wasiwasi, mwalimu huyu tumefanya naye mjadala sehemu nyingi tu. Mzee wangu, Mwenyezi Mungu anasema atalifanya agano lake imara kwa nani?
Naam, kwa Isaka.
Kwa Isaka.
Safi.
Je, huyu Mungu ambaye kwamba atafanya agano kwa Isaka ni Mungu kigeugeu?
Mungu si kigeugeu.
4:21 Galatia. Yaani wewe tu usio na wasiwasi hayo hiyo, yaani 4:21 Galatia.
Wagalatia 4:21.
Ndiyo.
Kwa wale wenye kuandika kitabu cha Wagalatia 4
21. Yaani usipate wasiwasi kabisa.
safi, nasema 4:21 Wagalatia, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je,
Ndiyo. Aha. Nyinyi ndiyo. Kwa nini? Aha.
hamkusikia, yani hamkuishika sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Ehe.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Na mmoja hayo.
Lakini yule wa muungwana alizaliwa kwa mwili, yule wa mjakazi alizaliwa kwa ahadi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Teremka.
Mambo hayo husemwa kwa mfano,
Ndiyo. Ehe. Kwa maana ehe.
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Ndiyo. Mpe. Kumbe Mungu hapo katika Galatia anasema maagano ni ngapi?
Kulingana na andiko hili anasema maagano mawili.
Asante, mpatie malize. Haya maagano mawili ni yapi na yapi?
mmoja
Ehe. Kutoka lizalo ambaye ehe, ambaye ni Hajiri.
kutoka mlima wa Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Mpe. Unamjua Hajiri?
Jina mjua mzuri sana mama ya Ismaili.
Hajiri ni mama ya nani? Mama Ismaili. Na katika Ismaili imetoka makabila 12 ya watu gani?
Safi sana, ya Waarabu.
Waarabu. Katika makabila 12 ya Arabu, Mtume Muhammad ametoka katika mojawapo kabila hizo, kweli?
Safi kabisa, ni mawili kulingana na
Na maagano ni mangapi? Ni mawili. Naye Hajiri amefananishwa na mlima Sinai lizalo kwa utumwa, kweli si kweli?
sawa kabisa, kulingana na andiko sawa,
Hebu nikuulize, mlima Sinai uko nchi gani?
uko Arabuni.
Musa alipewa utume katika mlima wa Sinai, kweli si kweli?
Sawa
Alafu huyo Hajiri mtoto wake Ismaili amefananishwa na mlima wa Sinai ulioko wapi? Arabuni, sawa eh? Kwa hiyo unapata Musa amepewa utume katika mlima wa Sinai, naye pia vile vile Ismaili anafananishwa na mlima Sinai.
sawa.
Kwa hivyo tunapata hapa Ismaili na Musa kuna kitu kinaendana endana pale, kwa maana ni katika mlima Sinai. Hebu teremka.
Naendelea kusema maana Hajiri ni kama mlima wa Sinai ulioko Arabuni.
Ehe. Maana Hajiri ndiyo ni kama si mlima wa Sinai, ni kama. Kwa hivyo hapa kuna kitu kinachoingiana kati ya mlima aliyopata Musa utume ambao kwamba ni mlima wa Sinai na unakuja na mtume na Ismaili ambaye kwamba Alizaliwa katika bara Arabu. Teremka.
Umelingana na Yerusalemu wa sasa,
Ndiyo. Mpe. Kumbe maagano ni mangapi?
Unalingana, tunaendelea, unalingana na Yerusalemu ya sasa.
Asante sana. Kumbe kuna maagano mangapi? Very good.
Mawili kulingana na andiko.
Mpatie malize.
kwa kuwa
Eh?
Kweli wa jana.
Oh, karibu. Karibu anakoli wa jana. Teremka.
inaendelea kusema, kwa kuwa ananitumikia pamoja na watoto wake.
Ehe. Ndiyo. Tulia, mpe. Kumbe maagano ni mawili. Moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa ambalo kwamba ni Hajir, alafu pale umeruka na pale nini ya pili. Unajua kuna ya kwanza na kuna ya pili. Hapo ya pili ndio msomaji wangu sijasikia.
Inasema bali
Ndiyo. Ehe.
Yerusalemu ya juu ni waungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Ndio mamake, mama yetu, mama yenu nyinyi ambaye kwamba nyinyi mnadai kwamba Isaka. Sasa unaona eh? Sasa katika watoto wa Ibrahimu atakayemrithi Ibrahimu katika mambo ya Mungu ni Ismaili. Si unajua hivyo?
Hapana, ni Isaka bwana.
Mpe huyo,
Kulingana na 10 na tunaenda 10 na
mpe huyo tuangalie.
wacha nini? Wacha kuweka maneno yako.
15 tunaenda 15:1 Mwanzo.
15:1 Mwanzo kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Nasema mwalimu 15:1 Mwanzo.
Utaelewa ndugu yangu.
Itaeleweka.
Itaeleweka.
Safi, nasema baada ya mambo
Ehe. Ndiyo.
hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu kutoka katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni agano la mimi ni ngao yako na tawabu yako kubwa sana.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ni Endelea. Endelea.
Abrahamu akasema, ewe Bwana Mungu, utanipa nini mimi naenda zangu hali sina mtoto?
Ehe. Mimi ndiyo. Na hali na nda zangu ndiyo. Nataka nirithi mimi
Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
ndiyo. Maliza.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu huyu aliyezaliwa nyumbani mwangu
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na mtu alizaliwa nyumbani mwangu ndio mrithi wangu.
ndiye mrithi wangu.
Ehe.
Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndiyo. Hatafanya nini? Bali ndiyo. Ndio utafanyaje? Mpe. Mungu anamwambia Ibrahimu, usiwe na wasiwasi, yule atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayefanya nini?
Ndiye atakayemrithi Ibrahimu.
Kati ya Ismaili na Isaka, nani alitoka katika viuno?
Isaka.
Wapi? Nipe andiko moja tu, unanibatiza.
Kwa 17 anza mstari wa 3.
Asante. Leo ukinipa andiko Isaka ametoka katika kiuno ya Ibrahimu, leo nakuwa Mkristo leo.
Mwanzo. Sawa, 17 anzia 3.
17 anzia 3.
Sasa nasema 17:3 Mwanzo. Nasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndiyo. Ndiyo. 17:3 andika.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Unasoma 10 na ngapi hiyo?
Anasema 17:3.
Hapo eh? Aendelea.
Anasema Abrahamu akaanguka kifudifudi, akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Nawe? Ehe. Bali jamani mzee. Hebu kwanza hebu mpe mic kwanza. Mzee, swali ambalo kwamba mimi nataka ni hivi. 16:1 Mwanzo, hebu soma asikie.
16:1 Mwanzo nasema, basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Jina lake? Ehe.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Ndiyo. Ehe. Bwana. Ehe. Ehe. Maliza.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ndiyo. Ehe.
Sarai mke wa Abrahamu
Akamtoa
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
ili
Baada ya kukaa kule
Kanani kwa miaka 10.
Nasema basi Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Misri mjakazi wake akampea Ibrahimu ili awe mkewe. Basi Abrahamu akamwingilia Hajiri naye akapata mimba.
Mpe. Ibrahimu akamwingilia nani?
Ajiri
Hajiri
mchakazi wake mtoto
akapata nini? Aha, ametumia nini hapo Ibrahimu?
mwili.
Oh, mwili. Sasa hebu sikia kwa Sara 21:1 Mwanzo.
21:1 Mwanzo nasema
Yaani Mungu aliahidi Sara atapata mtoto. Sasa hebu tuangalie Sara alipataje mtoto?
Bwana akamjia Sara kama alivyomnenea, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndiyo. Kama alivyonena, ndiyo. Akafanyaje?
Sarai akapata mimba.
Mpe. Huyo Bwana ni nani? Huyo Bwana aliyemjia Sara akanena kama alivyonena, alafu Sara akapata mtoto ni nani?
Mwenyezi Mungu ndiye alimujia.
Ala, na pale Mungu anasema Ibrahimu atakayekurithi atatoka wapi?
Sasa alipomujia, unataka kusema alilala naye?
Asiete a a. Sasa angalia wewe fikra gani unaleta sasa?
Usiweke ngoja, wewe ndio unataka sema hivyo.
Rudia tena sikie.
Andiko liseme
Yaani Bwana akamjia Sara akanena kama alivyomwambia.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Bwana akamfanyia kama alivyofanya nini?
kama alivyomwahidi
Kumbe alimwahidi nani?
mtoto.
Aliahidi Ibrahimu ama Sara?
Alimwahidi Ibrahim pamoja na Sara.
Sara, eh? Sasa anayefanyiwa ni Ibrahimu ama ni Sara?
Yeah. Ni Sara
Nani anamfanyia?
anamfanyia, ni Mwenyezi Mungu anamtimizia vile alimwambia.
Nani huyo? Ala. Ehe, akapata nini?
Mtoto
Kumbe mtoto yani Isaka, kumbe ilitumika neno la nani?
la Mungu.
La Mungu. Lakini katika
Niko mwadhara bwana, ngoja.
swala la Ibrahimu, katika swala la Ismaili, Ibrahimu alifanya nini?
Kamuingilia mtoto
Akapata nini? Na atakayekurithi atatoka katika viuno vya nani?
vyako wewe
Kumbe Isaka, Ismaili ametoka katika viuno vya nani?
ya Ibrahimu
Lakini Isaka Mungu alinena, Sara akapata nini?
akapata mtoto.
Ala, kumbe mrithi atatoka wapi?
Mrithi ni Isaka. Aendelee, ngoja ngoja.
Anatoka wapi?
Aendelee, aendelee.
Endelee.
Aendelee.
Endelea hapo hapo.
Aendelea nini? Haya nini ya 8. Haya ya 8. Ya hapo hapo hapo. Hapo hapo 21:8.
Zile vitu zote mimi ziko pale. Ziko pale. Si hizi. 1 2.
Kama niangalia kama kuna zingine.
Endelea bana, soma.
Anasema tupige 8.
Piga 8 tusikie.
Sasa nasema mtoto akakua, akachinjwa, akaachishwa kunyonya.
1 2.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
1 2. Subiri, mimi sijakuuliza kuonyesha kunyonya. Nataka hivi. Katika mtoto wa Ismaili, katika
Hata maiki inakukataa.
Hizo beti ziko hapo, beti ziko hapo. Hata moja hapo hii ni mpya kabisa. Atakayetoka katika viungo vyako ndiye atakayekuwa. Na hapa tunapata Ibrahimu anamwingilia Hajari, ndio anapata mtoto.
Haya.
Sarai anafanya kupromisiwa kuwa utapata mtoto. Hata Ishmaeli alikuwa hivyo.
Haya, mzee Orina, mzee Mwasimba, Masimba, asante Masimba.
Masimba. Masima ma. Safi sana. Safi.
Hoja kubwa hapo ni kwamba katika watoto wawili wa Ibrahimu, sawa?
Sawa. Ama hata maiki inakukataa mwalimu.
Mzee Mwasimba, Masimba sio kunikataa, ni beti tu ndo hazipo.
Masimba. Safi.
Unajua 1 Sasa Masimba.
Safi, safi,
Sasa kitu kimoja mimi ningependa wewe ni mzee.
safi kabisa, nakubali.
Asante sana. Ismaili ama Ibrahimu na Hajiri walitenda tendo la ndoa, kweli si kweli?
Safi.
Akapata mimba ya nani?
Ya Ismail.
Ismaili.
Safi.
Wapi Ibrahimu alimwingilia Sara, Sara akapata mimba? Unanibatiza, mpatie Biblia. Na muongeze na ingine hapo.
Twende hata ukitaka, unajua maandiko hayawezi enda vile unataka wewe.
Na muongeze na ingine hapo. Mpe huyo.
Ngoja na ngoja, alafu wacha sasa, ukitaka ujue Ismaili hakudhaminiwa na apewa agano, twende kwa ile ile Wagalatia 4 anzie 20 na aendelee 25 26 vya Musa vya Ibrahim sore.
Ala, na tunapata kwamba mtoto ambaye kwamba ametoka katika viuno vya Ibrahimu, ambaye kwamba Ibrahimu alitenda kazi ile, ni nani?
So, usishika hapo peke yake, twende katika Wagalatia tuone kwamba Mwenyezi Mungu anamkubali Ismaili kuwa mrithi ama mrithi wa agano.
Oh.
Haya, twende tusikize.
Haya, mpatie some.
Twende tusikize 4:26 Wagalatia, kitabu cha Wagalatia.
4:26.
Uone vile anaitwa mtoto wa Haramu. Wacha maandiko yaseme mtoto wa Haramu.
Anaitwa mtoto haramu.
Sasa mtoto wa Haramu atakuwa mrithi kweli?
Ikipatikana hiyo aya hiyo leo mimi naacha Uislamu. Mpatie huyo.
Wagalatia.
Nakuja kwako kijana.
Asifanye moto, tunakuja kwake vizuri. Wacha nikamati Wagalatia ndo ni hapa. Wagalatia 4 nasema tuanze ngapi?
Inasemaje?
Yeah.
1 2.
Tuanzie ngapi?
Kabla apate mpatie kijana nimsalimie. Kijana ujambo?
Sijambo.
Ndiyo, leo naona umekuja, umesema unaitwa nani?
Anakoli Wesley.
Anakoli Wesley. Dini yako?
Dini yangu ni Wakristo tu kama kawaida.
Wewe ni Wakristo ama Mkristo?
Mkristo.
Oh, asante. Katika dhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Catholic, SDA, ACK, Kaforonokia, Happy Church, Church of Yahweh,
Kanisa la Mungu.
Kanisa Church of God.
Church of God.
Asante sana. Mzee Mwasimba, dakika moja utafutie kiti, mpishe kwanza wewe nani akaiti hapo ndugu yangu.
Hapana, ungeendelea na yeye, yeye ananukuu vitabu.
Wewe kama unukuu vitabu utamwachia nafasi kwa maana hii mkutano ni watu wote tu, haina shida.
Ni watu wote.
Yeye anatafuta andiko ambalo kwamba nimempa kazi atafute.
Haya, amepata, ashapata.
Ashapata, nakuja kwako.
Ashapata.
Nakuja kwako mzee Mwasimba. Sasa wewe unasema dini yako dini gani?
Sawa, sawa. Dini yangu ni kanisa la Mungu.
Iliko wapi?
Hapo Amalemba, kila mahali East Africa Kima.
Iko eh?
Headquarter ni Kima.
Iko eh? Sasa je, Yesu alikuwa katika kanisa lako hilo la Mungu?
Yesu alikuwa kanisa langu la Mungu.
Nisaidie andiko. Unalo?
Niko na andiko.
Nisaidie baba, nakupenda.
Aya, nilikuwa nataka muendelee naye kwanza nikujibu.
Okay, kabla sijaendelea na mzee mpe huyo 22:29 Mathayo.
Mimi pia nilikuwa nimejipanga pia, ukiniuliza swali yote nitakuwa nimejibu.
Na sasa ndio nimekuuliza swali hiyo.
Lakini hiyo sasa haiko kwa kama Yesu unajua alikuwa kila mahali, si hadi kwa kanisa tu.
Kwa mpangilio wako. Sasa nakuja, hebu mpatie huyo.
Yesu ako kila mahali.
Kila mahali eh? Hebu mpatie asome.